Tupate maoni ya wenyewe wasomaji wa magazeti wanazungumza vipi hapa. Nianze na mzee wangu. Mzee, shikamoo.
Marhaba, jambo.
Jambo, kwema?
Kwema kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Bwana Paul.
Paulo, gazeti lipi ambalo taarifa yake kubwa imekuvutia kwa siku hii ya leo?
Gazeti ni la Wananchi. Wananchi nikiangalia hapa naona mambo ni mazuri kabisa Mambo ni mazuri kabisa.
Hili la Wananchi. Ripoti ya usajili nini hiyo?
Ripoti ya usajili pia na mambo yanavyoenda
Mna enjoy tu timu yenu inavyofanya mambo.
na enjoy timu yetu inafanya vizuri.
Umejisikiaje jana baada ya ushindi ule mliopata?
Ni mshindi mnono, unafurahisha sana sana tu. Tunachotaka kusema ni kwamba wananchi tuwape tu mashabiki wetu, tuwape moyo na wachezaji wetu waendelee kupambana kupambana mpaka tunataka tufike fainali shirikisho.
Mnaitaka fainali ya shirikisho.
Tunataka fainali shirikisho.
Kwa pale bado kabisa yani.
Bado kabisa, bado, kwa sababu hatuoni mpinzani, hatumuoni mpinzani kwenye ligi ya ndani, lakini hata huko sasa tuna matumaini Profesa Nabi atafanya makubwa, tutafika fainali.
Furaha yenu fike fainali. Hamjaona upinzani wapi, kwenye ligi au huko kafu? Jana Singida ambao mmecheza nao jana, watu waliona kama ingeleta ushindani mkubwa kama ambavyo ilifanya dhidi ya Simba, lakini kwenu imekuwa rahisi. Kikosi chenu mambo sio mazito.
Nafikiri kama nilivyotangulia kusema awali kwamba Yanga haina mpinzani yeyote anayekuja mbele yetu, basi sisi ni ushindi, ni ushindi, ni ushindi.
Unamwambiaje? Hamjatetema kwa muda mrefu, lakini jana akawapa na yale yaliyopita, yani matatu kwa mpigo yani.
Ni maswala tu madogo madogo ambayo hatuwezi kuyazungumzia sana, lakini Mayele yuko pale pale na atazidi kuwa Mayele kila siku, na kutetema tutazidi kutetema kila siku.
Mtazidi kutetema. Yaani mwaka huu mpaka mabega.
Tutazidi kutetema kila siku. Moja kwa
Nakubali bwana, kila laheri sana.
Sawa, shukrani sana.
Haya bwana vipi?
Sawa kwema.
Shwari kama kawaida.
Alafu kama kawa.
Mbona umeinamia hivi kama una wasiwasi fulani hivi?
Sina wasiwasi mwana.
Au una wasiwasi? Unaitwa nani mwanangu?
Naitwa basi hapa rafiki.
Bana basi wewe taarifa gani kubwa imekuvutia hapa?
Taarifa kubwa imenivutia. Simba iko vizuri la naona saizi Yanga inatetema vizuri visheni.
Yani wewe taarifa kubwa yani au hii ya Simba yaleta kocha Mreno Hii imekuvutia.
Yeah.
Wewe Lunyasi eh?
Mimi ni Okwa mimi.
Wewe ni Okwa.
Okwa.
Nelson Okwa.
Yeah.
Kibwana fulani kifupi fupi hivi kina mbio.
We sana tu.
Lakini achezi yule jamaa. Shida nini?
Anacheza sana tu. Anacheza.
Mwalimu ampi nafasi au kwa majeraha na nini fiziki, yani ile fatiki kwenye kikosi chenu ndio inafanya wachezaji
Majeruhi kidogo yule.
majeruhi. Vipi lakini jana umejisikiaje baada ya watani wenu kumbugiza mtu za kutosha pale kwa Mkapa?
Majeruhi. Ndio bahati yao walo iloshafikia.
Bahati yao ndio Singida ile iliyowanyoosha na kuwaonyesha kiwango kizuri kule Liti, ndio hii bwana ile.
Yeah, ndio ile ile.
Ndio ile ile.
Sema tu kuna siku na siku.
Sasa kilichobadilika ni nini? Singida ile iliyocheza na nyie na hii iliyocheza na Yanga jana.
Imebadilika sana Yanga. Sasa imebadilika.
Yanga ndio imekuwa nzuri.
Imekuwa mzuri sana kipindi.
Kwa shida sio Singida, shida iko kwa Yanga.
Kwa Yanga. Yanga
Kwa kama mzee alivyosema hapo kwamba hana mpinzani, kwa hiyo itatokea hivyo.
itatokea tu, siku za mbele zitatokea tu.
Itatokea. Sasa nyie mtaweza kweli kushindana nao kwenye mbio za ubingwa?
Tutaweza tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tutaweza.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Itaenda.
Ukijumlisha na uwezo wa wachezaji wenu akina Kibu Dennis, Moses Phiri.
Sawa, wote ni wachezaji wazuri sana. Mimi kikosi changu ni kizuri tena ni kizuri. Sababu kila ubingwa yani ndo namba moja. Ila Yanga kombe lao shirikisho na ligi kuu tu basi.
Hiyo. Lakini klabu bingwa toboi.
Hiyo tu basi. Klabu bingwa Simba ndo mwanaume, hawatoboi.
Klabu bingwa kule waachie wakubwa sasa Simba.
Kule. Wewe mnasikia klabu bingwa ile? Ni timu wakubwa kabisa.
Wanaenda wakubwa kama Simba.
Kama Simba yenyewe sasa.
Wao waishie huko kwa Luza.
Kwa Luza hapa mechi zetu basi.
Basi tu. Lakini huko toboi.
Basi hapa. Huko achia wanaume Simba.
Lakini sasa kama kule nyie mnapata shida hapa ndani, si mnaweza mkashuka mkashindwa kwenda hata kule, yani tiketi ya kwenda kule si mnaweza mkaikosa?
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hatuwezi tukaikosa. Hatuwezi kuikosa, tunategemea mafanikio makubwa mara hii kufika klabu bingwa mbali sana. Tutafika tu.
Bana, kila laheri mwanangu.
Insha Allah, insha Allah.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunakutana tena. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa. Kama Mwamba alivyosema, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atachukua ubingwa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu watashindana na Yanga. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu watapata tiketi ya kwenda kushiriki klabu bingwa tena kwa msimu unaofuata. Naizungumzia timu yake ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Asante mwenzangu ni Jaffa wa Mipango, salia nasi.